Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, bila shaka siku ambayo tulikuwa tukiingoja kwa hamu bila shaka imeshafika. Na sitaki kuzungumza mengi kwa sababu kila mmoja ana hamu ya kumsikiliza Sheikh wetu. SHEIKH NURDEEN KISHK ni ghani an at-ta'rif, ni Sheikh ambaye au dai ambaye ni maarufu, haina haja ya kumzungumzia sana kwa sababu wengi wetu tunamjua. Na hapo mbele yetu vile vile tunaye Sheikh wetu vile vile kijana wetu dai maarufu Muhammad Bahero, ambaye vile vile naye kafatana na Sheikh katika msafara huu wa kidawa, na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vile vile amjalie katika mizani hasanati yake kwa kuwa ametoka Mombasa mpaka hapa kwa sababu ya Sheikh. Na bila kupoteza wakati, inshallah tutamkaribisha Sheikh, falyatafadhal mashkuran ma'juran.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma 'allimni ma jahiltu wa dhakkirni ma nasitu برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، إخوة الإسلام والإيمان، أحباب رسول الله، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، تحية مباركة طيبة من عند الله، ألا وهي سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Ndugu zangu Waislamu wa Nairobi, wa Masjid Al-Amin, wapenzi na wafuasi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si mara yangu ya kwanza kuja katika msikiti huu wa Al-Amin, na kaka yangu Sheikh wangu Sheikh Saad hafidhahullah amenikumbusha hivi punde tulipokuwa juu kwamba huu ndo msikiti wa kwanza mimi kutoa darsa miaka ya nyuma nilipokuja katika da'wa, sikumbuki mwaka gani. Alhamdulillah, huu ni mwaka wa 27 tangia tumeanza da'wa fi sabilillah. Naomba Allah atutakabalie. Nimeanza nikiwa mdogo, sasa mnaniona nishaanza kuzeeka au bado niko fiti? Allahu akbar. Ndugu zangu, kutokana na afya yangu kidogo siko vizuri na mafua na kifua, nitasema mpaka pale atakaponijalia Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha nitawaomba mashekhe zangu wawili, Sheikh Muhammad Bahero na Sheikh Saad, watajazia jazia pale ambapo nitakuwa nimeacha. Kwa kuwa Isha hapa ni saa 2:15, alhamdulillah tuna muda wa kutosha. Nataka leo mimi na nyinyi tuishi na aya nambari 131 katika sura ya 4, Suratun Nisa, ambapo maudhui ya darsa yetu inasema hivi: wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala kwa nyumati zilizopita na kwa ummatu Muhammad. Allah subhanahu wa ta'ala alitoa wasia kwa umma zilizopita, na wasia ule ametupa sisi ummatu Muhammad. Jaribu kufikiria mzazi wako kabla ya kufariki, akiwa katika sakaratul maut, akikuachia wasia, utaufanyaje? Utauhifadhi, utaukumbuka maishani mwako, Utasema huu ni wasia wa mzazi wangu kabla ya kufa alinihusia hivi. Ikiwa wasia wa mzazi una thamani kubwa kwetu sisi, hebu niambie wasia wa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola wetu wa haki, rafi'u samai bila amad. Nitachukua sehemu ya aya ambayo ndani yake Allah ametupa wasia, tena anatuambia nimewahusia waliokuwa kabla yenu na ninakuhusieni na nyinyi juu ya jambo hili. Allah anasema walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Walaqad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum. Walaqad ni hakika bila ya shaka, anaweka taukid, anasisitiza, anatuhakikishia, anatutoa katika mashaka, anasema na bila ya shaka tuliwapa wasia wale waliokuwa kabla yenu, wa iyyakum, nanyi tunakupeni wasia huo huo. Wasia upi ya Rab? Anittaqullah, mcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo ukiulizwa ni wasia upi wa Allah ambao aliwahusia waliokuwa kabla yetu na ametuhusia mpaka sisi ummatu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, sema ni wasia wa kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Inawezekana miongoni mwetu wakaona wasia gani huu cha mtoto, tulidhani bonge la wasia. Hili ni bonge la wasia kwa taarifa yako. Kukosekana kwa uchamungu ndio sababu kuu ya kuharibika kwa dunia yetu, ndugu zangu Waislamu. Allah subhanahu wa ta'ala alimuhusia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam na alimwambia moja kwa moja katika sura ya 33 Al-Ahzab. Allah anasema ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad mche Allah. Anayoambiwa ni nani? Ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuonyesha kuwa hakuna zad iliyo bora, hakuna zawadi iliyo bora, hakuna jambo lililo bora mtu kujipambanalo kama ucha Mungu. Walidhalika Allah anawahusia waliokuwa kabla yetu na kutuhusia sisi juu ya ucha Mungu. Hakuishia hapo, anamsemesha moja kwa moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya ayuha nabiyyu ittaqillaha wala tuti'il kafirina wal munafiqin inna Allaha kana aliman. Ya ayuha nabiyyu, ewe Nabii Muhammad. Alkhitabu huna muwajjahun ila man? Ila nabii Muhammad. Almukhatibu huwa Allah walmukhatabu huwa nabiyuna Muhammad. Allah anamsemesha direct Mtume Muhammad, anamwambia ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe Nabii Muhammad mche Allah. Kwani Muhammad alikuwa hamchi Allah? Muhammad alikuwa hamchi Allah, ndugu zangu? Katika hadithi iliyo sahihi anasema ala inni akhshakum wa atqakum lillah, fahamuni ya kuwa mimi Muhammad ninamwogopa zaidi Allah kuliko nyinyi na ninamcha Allah zaidi kuliko nyinyi. Maa hadha kulli, pamoja na yote hayo Allah anamwambia ya ayuha nabiyyu ittaqillah, Ewe Nabii Muhammad, mche Allah. Muislamu wa zama hizi leo, Sheikh Saad, ukimwambia ya fulan ittaqillah, anakuja juu Sheikh, atapanic. Waniambia ni mche Allah, kwani umeniona mimi nafanya makosa? Waislamu wa zama hizi wana falsafa na wana siasa. Kwani umeniona mimi nafanya ubaya mpaka waniambia mimi mche Allah? Yani yaonekana ni neno baya ukimwambia mtu. Muhammad ibn Abdullah atharu min ma'i sama, ni msafi kuliko hata maji ya mbingu. Allah anamwambia ya ayuha nabiyyu ittaqillah, ewe Muhammad mche Allah. Na wewe mtu akikwambia ittaqillah ya fulan, sema Allahumma ja'alna minal muttaqin. Usipaniki, usikasiriki, haja kutukana. Si tusi wewe kuambiwa mche Allah subhanahu wa ta'ala, kwani sote sisi tunahitaji kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anatutaka Waislamu popote pale tulipo tumche Allah ukweli wa kumcha. Katika suratu Ali Imran aya iliyo maarufu, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha haqqa tuqatih, mcheni Allah ukweli wa kumcha. Wala tamutunna illa wa antum muslimun, na wala msife ili isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, enyi mlioamini mcheni Allah na nafsi itazame imetanguliza nini kwa ajili ya kesho. Mwekezaji bora ni yule anayewekeza katika akaunti ya akhera, yule anayewekeza katika akaunti za bank mbalimbali za Nairobi, alafu banki yake ya akhera iko empty, huyo hakika hana akili. Mwana wachuoni mmoja anasema watu wa motoni hawana akili, atakayeingia motoni hana akili. Akaambia Sheikh, ittaqillah ala alaqal alayka an tarhamahum, ya Sheikh unatakiwa uwahurumie, unasema hawana akili. Anasema Allah ndo kasema hawana akili. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir, wamesema laiti tungelikuwa tunasikia na tuna akili tusingekuwa miongoni mwa watu wa motoni. Hivyo ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anawasemesha Waislamu, anasema ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun, enyi Waislamu mcheni Allah ukweli wa kumcha na wala msikubali kufa isipokuwa hali ya kuwa nyinyi ni Waislamu. Wasia huu haukuishia kwa Mtume Muhammad na kwa Waislamu peke yao, bali hata watu wote Allah akawataka wamche Allah. Ukiangalia mwanzoni mwa Suratu Nisa, Allah anasema ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ayuha nnas, enyi watu, ittaqu llaha, mcheni Allah, alladhi khalaqakum, ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, mcheni Mola wenu aliyekuumbeni kutokana na nafsi moja. Ukifungua mwanzoni mwa suratu Al-Hajj utasikia Allah anasema ya ayuha nnas ittaqu rabbakum inna zalzalata as-saati shay'un adhim, enyi watu mcheni Allah, mcheni Mola wenu, Mola wenu mlezi, hakika mtetemeko wa saa ya Kiyama ni jambo zito kabisa. Ndugu zangu, ugumu wa maisha hutokana na ukosefu wa uchamungu. Allah subhanahu wa ta'ala hayo ameyasema katika Suratul A'raf aya nambari 96 pale aliposema walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alayhim barakatin minas samai wal ard. Walau anna ahla alqura, Na lau watu wa vijiji amanu, wangelimwamini Mola wao ukweli wa kumwamini, wattaqau, wakamcha Mola wao ukweli wa kumcha, lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard, basi tungeliwafungulia baraka kutoka mbinguni mpaka ardhini. Yani Allah anasema laiti watu wa vijiji wangelikuwa na iman na uchamungu wa hali ya juu, anasema ningeliwamiminia baraka kutoka mbinguni na kutoka ardhini. Kwa ukosefu, maisha magumu. Leo dunia ya mwanzo anapigana Mrusi na nani yule Ukraine, unaambiwa mpaka petroli East Africa zimepanda, maisha yamepanda. Hivi kweli vita vinavyopigana mwisho wa dunia mpaka sisi mkate upande? Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ard. Watu wamekosa imani na ucha Mungu, na ndio maana maisha yamekuwa magumu. Na lau watu wa vijiji wangelimwamini Allah ukweli wa kumwamini na wakamcha ukweli wa kumcha Allah, ameahidi angeliwafungulia baraka kutoka mbinguni hadi ardhini. Mbingu ingekuwa inanyesha mvua za kheri na za baraka, na ardhi nayo ingekuwa inaotesha mimea na riziki mbalimbali za kheri. Lakini sisi tumekuwa ni watu wa kumkufuru Allah jalla fi ula. Ucha Mungu ndugu zangu ni moja ya sababu ya wewe kuweza kutambua kufarakanisha baina ya haki na batil, kama Allah alivyosema katika Suratul Anfal, ya ayyuhalladhina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqana, enyi mlioamini, ikiwa mtamcha Allah ukweli wa kumcha Allah atakupeni upambanuzi, kitofautishi, mtaweza kutofautisha baina ya haki na batil. Wayukaffir ankum sayiatikum wayaghfir lakum wallahu dhul fadli alazim, na atakufutieni madhambi yenu na kukusameheeni makosa yenu, na hakika ya Allah ni mwenye fadhila zilizo kubwa kabisa. Ucha Mungu ndugu zangu ni sifa miongoni mwa sifa za mawalii. Hal sabaq an sami'tum awliya Allah? Mshawahi kusikia kuna watu wanaitwa mawalii wa Allah? Mshawahi kusikia? Wali ana rangi gani? Wali anatoka sehemu maalum? Eti ili mtu awe wali lazima awe nani? Awe ukoo wa Mtume Bani Hashim. Ni hivyo? Qur'ani tukufu inathibitisha mtu yoyote anaweza kuwa wali muda wa kuwa atajipamba na sifa kuu mbili. Ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Hakika si vinginevyo mawali wa Allah siku zote hawatakuwa na hofu wala hawatakuwa na huzuni, si hapa duniani hadi akhera. Kina nani hao? Alladhina amanu, ni wale walioamini, wakanu yattaqun, na wakawa wanamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ili uwe wali wa Allah sharti lazima uwe na sifa ngapi? Sifa ngapi ndugu zangu? Sifa ya kwanza kumwamini Allah, imani kamili. Sifa ya pili taqwa, kumcha Allah, kumwamini Allah. Al-iman huwa tasdiqun bil jinan wa nutqun bil lisan wa amalun bil jawarihi wal arkan, ni kusadiki moyoni, kutamka ulimini na kuleta vitendo vya kiimani. Wa inda ahli sunna wal jamaa al-imanu qawlun wa amal, Imani ni mambo mawili, ni maneno na vitendo, ni kauli na vitendo. Walimanu yazidu wa yanqus, imani ndugu zangu huzidi na hupungua. Yazidu bitaati rrahman wa yanqusu bitaati shaitan. Imani huzidi kadri utakavyomtii Rahman, na imani yako hushuka kadri utakavyomtii shaitan, bimaana utakavyomuasi Rahman jalla fi ulah. Kwa hiyo ucha Mungu ndugu zangu, kuonyesha kwamba ni kitu, ni zaidi ya lulu, ni zaidi ya dhahabu, ni zaidi ya almas, ni zaidi ya dunia hii na vilivyomo ndani yake, kwa sababu bila ya ucha Mungu hata peponi hauwezi kuingia. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala amezungumzia ndani ya Qur'an katika sura mbili, anatueleza pepo amewaandalia kina nani. Katika suratu Ali Imran Allah anasema pepo ameiandaa kwa ajili ya watu wawili. Katika suratu Al-Hadid, katika suratu Ali Imran kaleta sifa kadhaa wa kadhaa za walioandaliwa pepo, lakini anasema kwamba pepo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu, kisha akaeleza sifa zao. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ard. Nendeni, fanyeni haraka, fanyeni wepesi kutafuta msamaha wa Mola wenu mlezi na janna ambayo upana wake sawa na mbingu na ardhi. Uiddat liman, uiddat liman, uiddat lilmuttaqin, imeandaliwa kwa ajili ya wacha Mungu. Na katika suratul Hadid anasema sabiqu ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ard uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Wa jannatin 'arduha ka'ardi as-samai wal ardi uiddat lilladhina amanu billahi wa rusulihi. Katika suratul Hadid anasema pepo imeandaliwa kwa wale wamwamini Allah na mitume wake. Katika suratu Ali Imran anasema pepo ameiandaa kwa ajili ya wacha Mungu. Katika suratul Baqara anasema moto ameuandaa kwa ajili ya makafiri. Wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu walan taf'alu fattaqu an-nara allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat liman u'iddat lilkafirin. Walidhalika, mmoja katika maulama anasema Muislamu akiingia motoni kataka mwenyewe, kwa sababu Qur'ani inathibitisha moto umeandaliwa kwa ajili ya makafiri. Na ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, ummati wangu wote wataingia peponi isipokuwa atakayekataa. Qalu wa man yaba ya Rasul Allah, wakasema ni nani atakayekataa pepo ya Rasul Allah? Akasema man qala man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi Muhammad huyu ataingia janna. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi hakika ameikataa pepo ya Allah yeye mwenyewe. Ndugu zangu, ucha Mungu ni kitu muhimu sana na ni kitu nyeti sana, tena zaidi ya sana. Walidhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika suratu Talaq anakuambia mwenye ham, mwenye gham, mwenye humum, ghumum, tafash, dhig an-nafs, stress, umeingia kwenye shimo kubwa huwezi kutoka, cha kukutoa ni Allah subhanahu wa ta'ala kupitia uchamungu wako. Waman yattaqillaha Yaj'al lahu makhraja, na mwenye kumcha Allah atampa njia ya kutoka katika dhiki zake. Allah atamtoa, atamtikisa kidogo tu, lakini lazima mwisho atatoka katika ile dhiki yake. Wayarzuqhu min haythu la yahtasib, na atamruzuku pasina yeye kutegemea. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh inna Allaha balighu amrih qad ja'ala Allahu likulli shay'in qadara. Qur'ani kasema tena katika sura hiyo hiyo, suratu At-Talaq, Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Allah humfanyia wepesi katika mambo yake. Tanzania tuna msemo, tunasema ukiona mambo yako moja haikai, mbili haikai, usimtafute mchawi, mchawi ni wewe mwenyewe. Lugha hii mmeielewa kidogo kibongo? Ukiona moja haikai, mbili haikai, umeshaelewa manake? Yaani mambo yako shaghala baghala, hili halikai vizuri, hili limeharibika, duka lako hovyo, kazi zako zimeharibika, nyumbani kwako hovyo, mambo yako yamekuvurugika, ndo hili halikai, hili halikai, moja halikai, mbili halikai. Usimtafute mchawi, usiseme bwana mimi nitakuwa na hasad, hii hasadi, mimi nitakuwa na ain, mimi nitakuwa nimefanywa sihir. Babangu, usikimbilie huko, jichunguze mwenyewe. Wewe ndio mchawi mwenyewe unaojiroga bila kujijua. Kivipi unajiroga? Wewe mzima ulivyo ni madhambi, wamkera Allah kila saa, wamuudhi Allah kila saa. Vipi Allah atakufungulia mambo yako wakati wewe mwenyewe na madhambi? Hautaki kumcha Allah, na Allah anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, na atakayemcha Allah, Allah humfanyia kutokana na majambo yake kuwa ni mepesi. Kuna kitabu kinaitwa Ajaib al-Qasas au Ajaib al-Qisas. Kitabu hiki ndugu zangu ni kitabu kimetaja baadhi ya visa vya ajabu ambavyo vina mazingatio ndani yake. Miongoni mwa visa hivyo, kulikuwa na kijana anazungusha bidhaa zake mkononi. Alikuwa ni muuza vitambaa. Kwa kwetu sisi Tanzania tunamuita machinga, anaizungusha bidhaa mitaani. Huku mnamuita nani?
Hokas.
Hawkers.
Wachuzi.
Kijana huyu kazi yake anapita kwenye nyumba za watu, alikuwa akiitwa Farqana. Haya haya Farqana, napita na bidhaa nzuri, akina mama vitenge vizuri, buibui zuri, haya haya Farqana napita. Si ndio maskini anataka watu wasikie biashara yake. Mwanamke mmoja mrembo mwenye pesa, kumbe siku nyingi amempenda yule kijana. Siku hiyo anamwambia, anasimama mlangoni, Farqana njoo. Kafika pale mlangoni akatua mzigo wake, anasema ingiza mzigo ndani, mimi ni mwanamke muhtarama, mimi ni mwanamke mwenye heshima zake, siwezi kununua mlangoni hapa, ingiza ndani. Na yeye anataka nini? Si anataka pesa maskini. Kaingia ndani. Kuingia ndani, mara mama ule mlango kaufunga na ufunguo kaukamata mkononi. Akasema ana la hajata li bilbidaa, inma hajati bi sahibi albidaa, mimi sina haja ya bidhaa hii, mimi shida yangu ni wewe mwenye bidhaa, mimi ninakupenda siku nyingi sana. Taibu, wataka nini? Nikuoe? Asema hapana, ni lazima ulale na mimi leo, lazima uzini na mimi. Farqana akasema a'udhu billah. Akamwambia ukikataa napiga kelele, watakusanyika majirani, nitasema amekuja kunibaka. Na wewe unajua ukishakamatwa adhabu yako katika mji huu, mtu kama wewe, na huwezi kukataa, wamekukuta nyumbani kwangu.
Farqana ameona dunia nzima imezunguka katika kichwa chake. Hakusema yes. Maana vijana wa sasa hivi Sheikh siku hizi yes, kajileta mwenyewe Sheikh. Allah shahidi Sheikh, penye miti hamna wajenzi Sheikh. Hii riziki ya ghafla bwana, Allah kaniona mimi. Hakuoni kila siku wewe mpaka akuone leo. Hey, mwenyewe mimi sihusiki tena, nikikataa mimi naingia gerezani, naingia jela. Hakusema. Farqana akafikiria akasema, basi nielekeze choo kiko wapi ili niweze kujiandaa. Akaambia choo hiki hapa. Farqana akaingia chooni, ndugu zangu, asema ya Rab, kwenye Qur'an umesema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja fa aina makhrajuka al'an. Mimi natokaje hapa hii kitu? Mimi hii kitu sitaki, nitakuudhi wewe ya Rab. Farqana imemjia wazo ndugu zangu, kafungua ile sinki la choo, amechukua kinyesi na amejipaka mwili mzima, na akatoka binti kumuona, la ilaha illa Allah, a'udhu birrahmani mink, toka toka. Kamfungulia mlango na kamfukuza. Farqana anachekwa na watu, ana kinyesi mwili mzima mpaka anakimbilia nyumbani kwake. Shekhe wanasema maulama, Allah amembadilishia uvundo wa ile kinyesi mpaka Farqana ikawa yuko mwanzoni mwa mtaa, hajaanza kupiga kelele. Farqana anakuja bidhaa mpya, wanaanza kusikia harufu ya miski kutoka katika mwili wake. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Nimemsikia alim katika maulama wa Kisuudia anasema, nimesoma kitabu, mwana wa chuoni mmoja anasema ameona kaburi lake limeandikwa hadha qabru sahibil miski, hii ni kaburi ya yule aliyekuwa akitokwa na miski. Unaweza kusema makhraj gani sasa? Mimi nilidhani ukuta ungevunjika akatoka upande wa pili, ndio makhraj yenyewe hiyo, ndio kapata akili hapo. Kwa ndugu zangu, ucha Mungu ni suala zito sana na wala suala sio suala jepesi hata kidogo. Allah subhanahu wa ta'ala hakuishia hapo, anasema waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'atihi wa yu'dhim lahu ajra, na atakayemcha Allah humfutia madhambi yake na humwandikia thawabu zilizokuwa nzito kabisa. Mwanafunzi katika wanafunzi alikuja kwa mwalimu wake siku moja, anasema naomba unihusie, nataka kusoma ilmu, nataka kuhifadhi material, nataka kuhifadhi mutun. Man hafidha almutuna haza alfunun. Akamwambia siri ya kuwa na kichwa chepesi cha kuhifadhi mutun, kuhifadhi Qur'an, kuhifadhi hadithi za Mtume na ilmu kwa ujumla ni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Akaona kijana kama hajaridhika, alitegemea angeambiwa chukua mafuta ya zaituni, changanya na maziwa, changanya na kitu gani, kisha ufanye nini, unywe, pale ndo angepata moyo. Lakini kijana, mwalimu wake akamwambia, Malak, una nini wewe? Mbona huna furaha? Napokwambia siri ya kufanikiwa kwako na kuwa na uwezo wa kuhifadhi ilmu ni kumcha Allah, ni taqwa Allah. Wewe unaona kama nimekwambia jambo dogo hilo. Kalisema Allah katika Suratul Baqara pale aliposema wattaqullaha wa yuallimukumullah, mcheni Allah naye Allah ndiye atakayekupeni ilmu. Kwa ndugu zangu, ukiangalia takwa, ucha Mungu katika kila nyanja, katika kila kona, katika kila pahala kuna nafasi kubwa sana ya ucha Mungu katika maisha yetu, na kukosekana kwa ucha Mungu ndiyo maisha yetu sisi kuwa mabaya na magumu kabisa. Walidhalik katika sunan Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ittaqillaha haithuma Kunta. Mche Allah popote pale ulipo. Kuna baadhi ya watu ni wacha Mungu katika miji yao, akishapanda ndege tukashabadilika, si yeye tena. Kwa nini? Bangkok, Hong Kong, sijui wapi huko. Aliyekuambia kwamba dini yako unataka uiache pale airport ni nani? Musa na Harun, Allah anawaambia qala la takhafa innani ma'akuma asma'u wa ara, niko pamoja nanyi, nasikia na naona. Na lazima ufahamu ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nawe muda wote na saa zote kwa ujumla. Na ndicho kitu ambacho Allah anataka kukiona kutoka kwetu sisi. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha la yanzuru ila suwarikum wala ila ajsamikum walakin yanzuru ila qulubikum. Allah hatazami nyuso zenu, hatazami miili yenu. Allah anatazama wapi? Anatazama nyoyo zenu. Kisha akasema taqwa hahuna, ucha Mungu senta yake wapi? Ni kifuani, ni moyoni. Attaqwa hahuna, attaqwa hahuna. Almarkaz arraisi littaqwa huwa alqalb. Na ndio maana mcha Mungu kumjua ni kazi sana. Unaweza kumjua kwa sifat, kwa simat, lakini kumjua ni Allah subhanahu wa ta'ala ndio anaijua. Ndio maana Allah anasema fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa, yeye ndio mwenye kujua zaidi nani mcha Mungu. Maulama wakati wanatafsiri aya ya kufunga, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, wamesema mambo matatu yamekutana katika aya hii: imani, iman, siyam na taqwa. Kwa nini mambo matatu yamekutana katika aya moja? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, iman. Kutiba alaykumus siyam, siyam hapa funga. Kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, ili mpate kumcha Allah. Mambo haya matatu wanasema senta yake, markazi yake ni moyoni. Imani pahala pake ni moyoni, na aliyefunga hakuna anayeweza kujua, ni siri baina yake na baina ya Mola wake. Lakini ucha Mungu pia pahala pake ni moyoni. Na ikiwa Ramadhani yenyewe mwezi mzima Allah katuletea, katuambia tufunge, alafu anatuambia lengo kuu ili muweze kufikia kilele cha ucha Mungu, la'allakum tattaqun. Si mchezo ndugu yangu. Ibada ya mwezi mzima, tunafunga mwezi mzima, tunaamka tarawih, tunaamka qiyamul layl, tunaswali tahajjud, tunajipinda, kumi la mwisho tunafunga kibwebwe. Yote haya Allah anasema la'allakum tattaqun, ili mpate kufikia daraja la ucha Mungu. Ucha Mungu jambo dogo hapa ndugu yangu? Ni jambo dogo? La wallah, haliwezi kuwa jambo dogo hata kidogo. Nataka nihitimishe niseme ucha Mungu nini maana yake. Kuna taarifat nyingi sana za maulama kuhusiana na maana ya ucha Mungu. Wako waliosema ucha Mungu maana yake ni alwiqaya, ambayo maana yake ni mtu kuepuka kitu. Yani nini unaepuka? Epuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wakasema hii ndio maana ya ucha Mungu, an taj'ala bainaka wa baina adhabi llahi wiqaya, ni kujalia baina yako na baina ya adhabu ya Allah nini? Kinga. Ndio maana ya ucha Mungu. Walidhalika wakachukua hadithi ittaqu nnara walau bishiqqi tamra. Nini maana ittaqi? Ni epuka, kaa mbali na moto, uogope moto kwa kukaa mbali na moto, kama ilivyokuja katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim. Na Allah anasema ndani ya Dukhan, suratu Dukhan, wa waqahum adhab al-jahim, amewaepusha. Kwa hiyo ucha Mungu Ni wewe kujiepusha usije kupata ghadhabu ya Allah na adhabu ya Allah. Mwingine katika wanawachuoni akasema ucha Mungu an yaraka Allahu fima amarak wa alla yaraka fima nahak. Allah siku zote akuone katika hali ambayo yeye amekuamrisha na asikuone katika hali ambayo yeye amekukataza. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu ta'ala anhu arda aliulizwa nini maana ya ucha Mungu, akasema nini? At-taqwa arba'atu ashya, ucha Mungu ni mambo manne. Al-khawfu min al-jalil, kumwogopa mno Allah jalil. Waridha bilqalil, kuridhika na kidogo alichokupa. Walamalu bitanzil, kukifanyia kazi Qur'ani. Walistidadu liyaumi rrahil, na kufanya maandalizi kwa ajili ya safari ya akhera. Kwa kila mmoja katika wanawachuoni ameelezea ucha Mungu kwa namna yake. Nimalizie niseme katika maana nyepesi ya ucha Mungu ni pale mshairi aliposema khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa. Khalli dhunuba saghiraha wa kabiraha dhaka tuqa. Achana na madhambi madogo yake na kwa makubwa yake. Achana na madhambi madogo yake na makubwa yake, kwani huo ndio ucha Mungu. Wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara. Wasna kamashin fawqa ardi shauki yahdharu ma yara. Na uwe na tahadhari kiasi ambacho ufanye kama anavyofanya anayetembea katika ardhi iliyojaa miba. Ardhi imejaa miba, kisha wewe huna viatu, watembea vipi? Hivi au hivi? Kichina china, eh? Si ndio hivyo? Kwa sababu anafanya tahadhari juu ya yale anayoona. La tahqiranna min alma'rufi shay'a inna aljibala min alhasa. Usidharau hata kidogo jambo jema, kwani hata jabali kubwa limetokana na hizi changarawe ndogo ndogo. Ndugu zangu, darasa yangu kwa ufupi, nimependa nikuleteni wasia wa Allah Jalla fi ulah aliyowapa umma zilizopita, akatupa na sisi ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika miongoni mwa dua za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba ucha Mungu. Allahumma inna nas'aluka at-tuqa wal-afafa wal-ghina. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba Allah subhanahu wa ta'ala amjalie kuwa na ucha Mungu. Nami namwomba Allah kwa rahma zake, kwa huruma zake, kwa baraka zake, kwa ukarimu wake, sote atupambe kwa ucha Mungu wa hali ya juu, na tuvishe vazi la siha na afya iliyokamilika, atuepushe na maradhi yote madogo kwa makubwa, kwani yeye ni muweza juu ya kila kitu. Sasa namwachia shekhe wetu hapa, Sheikh Muhammad Bahero, huyu mzee wa mashairi na mifano, na namkaribisha kwa mashairi. Shairi anasema: wa in tajid aiban fasudda alkhalala fajalla man la aiba fihi wa ala. Kwa hiyo naye namwambia zile kasoro na mapungufu, aya nyingi nimeacha na hadithi nyingi, akwali za maulama nyingi, mashairi mengi kuhusu ucha Mungu, basi yeye sasa ndo muda wake ajazie jazie, kwa sababu bado yeye barobaro. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Kwanza alhamdulillah, nasema ya kuwa mimi kupata nafasi hapa mbele yenu Na kuketi sehemu moja na mashekhe wangu hawa wawili, Sheikh Nurdin Kishki na Sheikh Saad, Allah wahifadhi wote. Ni bahati ya mtende kumea jangwani. Na pili, Sheikh ametangulia kusema kwamba amefanya dawa kwa muda wa miaka 27. Naweza sema takriban ni umri wangu huo. Yaani wewe anza dawa, mimi ndo naanza kuzaliwa. Na leo nimeketi hapa niko na yeye, si ajabu nikisema nimeketi kama mtoto wake sasa. Na siko hapa kwa kuwa nafaa niwe hapa, lakini niko hapa nikitarajia hii ni miongoni mwa njia Sheikh anatumia ili apate kunikomaza zaidi katika masaili dawa, ili hata akiondoka awe wameacha athar ya wengine watakaoendeleza kile kizuri walichokianza. Kwanza kabisa, kabla sijaeleza nasaha yangu kwa wengine, nimefurahi sana kuona darsa ya Sheikh wengi wamejaa ni vijana. Hiyo imenifurahisha sana, karibia 90% ni vijana. Wale wazee wasiudhike mimi kusema hivyo, sijachukia wazee kuhudhuria, lakini nimefurahia vijana kwa wengi, sababu kuna msemo wa kizungu napenda sana kusema kwa vijana. Wanasema wazungu, the old broom knows all the corner but the new one sweeps better. Ufagio wa zamani unafagia vizuri, lakini ufagio wa zamani unajua pembe zote za nyumba, lakini mpya ndo unafagia vizuri, si ndio? Na wanasema kwenye wazee hapaharibiki jambo, lakini wazee washaisha nguvu, hawezi fanya mambo. Sasa niwaelekeze vijana, na vijana ndo watafanya hayo mambo. Na saa yangu kwenu nyinyi, wallahi ni fursa kubwa kama hii kumpata shekhe na kumsikiliza. Kuna wengi wanatamani kupata fursa hii lakini hawajapata. Wengi Mombasa wanalia kwa nini shekhe amekuja Kenya lakini amekomea Nairobi. Na nyinyi ambao kwamba mmepata,
Abdul katoka Mombasa. Katoka Mombasa.
na mzee wangu huyo ametoka Mombasa. Mashallah. Sasa wengi wanamtafuta ili wampate, nyinyi mmempata kwa wepesi. Tumieni fursa, tufaidike na Sheikh. Na tutakapohudhuria darsa zake ni vyema tukiwa tutakuwa na vitu, vitabu kuandika na kunukuu yale ambayo kwamba Sheikh anayasema. Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala na mashairi yake mazuri anasema, al-ilmu saydun wal-kitabatu qayduhu faqayyid suyudaka bilhibali alwathiqa famin alhamaqati an tasida ghazalatan watatrukaha baina alkhalaiqi taliqa.
Allahu Akbar.
Elimu ni kitu pekee cha thamani kinachowindwa, na kifaa ama kitu utakachotumia kudhibiti hii elimu uliyoiwinda ni pale utakapoiandika. Kwani ni ujinga ujitaabishe kuinda kitu alafu baada ya kukipata wakosa kukidhibiti. Ndio wakasema ma hufidha farra wa ma kutiba qarra, kinachoandikwa kinadumu, lakini kinachohifadhiwa kinapotea. Hii ni nasaha yangu kwangu na kwenu nyinyi, tujitahidi kunukuu na kuandika fawaid tunazozipata. Sheikh ametangulia kuongelea kuhusu taqwa. Sisemi ya kuwa natia taalik kwa yale aliyotangulia kuongelea Sheikh, lakini tu nitajitahidi nisiharibu pale palipotengezwa, lakini nifanye kuzidi kile kilichotengezwa kizidi kuwa maridadi zaidi. Ikiwa nitakosa kuwa spices yoyote katika chakula, basi nitajaribu niwe chumvi ili chakula kiwe na ladha, inshallah. Sheikh ameongelea kuhusu takwa, na takwa inamgusa kila mmoja. Hakuna mtu haimgusi takwa. Kila mmoja tunahitajia sisi tumche Allah tabaraka wa taala. Na takwa ni tufanye vile Allah anataka na tuache kile Allah amekikataza. Nimesoma katika athar, imekuja katika athar Allah tabaraka wa taala anasema, la yakunu abdun min abidi fima uhibbu fayantaqilu ila ma akrah illa intaqaltu lahu mimma yuhibbu ila ma yakrah. Mja wangu hawi Kwa jambo ninalolipenda mimi, kisha awache ninalolipenda aenda akafanye ninalolichukia, isipokuwa na mimi nitamtoa katika hali anayoipenda nimpeleke katika hali inayomchukiza. Anta turid wallahu yurid wala yakunu illa ma yuriduhu Allah, fa in sallamna lahu al-amra fima yuriduhu yakfina fima nuriduhu, wa in lam nusallim lahu al-amra fima yuriduhu yut'ibuna fima nuriduhu wala yakunu illa ma yuriduhu, wa amruhu ba'da al-kafi wan-nun yaqulu kun fayakunu ma yuridu. Wewe wataka na Allah kuna jambo analitaka. Unalitaka wewe ni kwa faida yako, si kwa faida ya Allah. Na analolitaka Allah kwako ni kwa faida yako pia, si kwa faida yake Allah. Ili upate unalolitaka, tanguliza analolitaka Mungu na Allah atakusalishia upate kile ambacho kwamba ni kheri kwako. Na ukienda kinyume na kile anachokitaka Mungu, kile anachokitaka Mungu kitapatikana, kwa sababu amri yake ni kusema kun fayakun. Sasa ni lazima sote tufanye yale Mungu anataka. Mara nyingi utapata mtu akwambia nina maisha magumu, shekhe, niombee Mungu. Huyu Mungu Allah tabaraka wa taala ambao kwamba tutamuomba ili wewe akusalishie maisha yako yawe mepesi. Je, wewe ushatangulia kufanya yale anayoyataka yeye ili yeye akufanyie yale unayoyataka wewe? Kwa nini sisi yale tunayoyataka kwa Mungu tunataka atupe, lakini yale Mungu anataka kwetu hatuko tayari kumfanyia, pamoja na kuwa bado ni kwa faida yetu? In ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asatum falaha. Mkifanya mazuri faida yake itarudi kwa nafsi zenu, na mkifanya mabaya hasara yake itarudi vile vile kwa nafsi zenu. Kitu pekee ambapo kwamba kinafanya wengi tusio wachaji Mungu, wengi tunajua tunayoyafanya ni makosa na ni maasi, lakini kuna mambo fulani ndio yampelekea mtu aweze kujinasua na kujivua na hii sifa ya uchaji Mungu. Mambo ni mengi, lakini nitataja moja tu. Miongoni mwa mambo ni watu kukimbilia mali na dunia. Mtu atajua riba ni haramu, lakini mimi nikipata mkopo wa riba nitajenga, nitajiendeleza, kisha nitatubia. Ni kama yale maneno ya ndugu yake Yusuf waliposema, uktulu Yusuf au itrahuhu ardan yakhlu lakum wajhu abikum watakunu min ba'dihi qauman salihin, muweni au mtupeni jangwani, kisha baada ya kufanya hivyo ndio ni makosa, lakini baadaye utafanyaje? Tatubia. Sasa leo watu kwa sababu ya dunia, kutaka mali nyingi nini, mtu atajali maadamu yafanya makosa atafanya tu, muhimu apate analolitaka, baadaye tatubia. Hii baadaye iko katika milki yako, baadaye haiko katika milki yako. Ndio kuna mshairi alitoa maneno mazuri sana, nimeyafurahi, ni maneno yenye hikma na busara. Anasema, mali kulli nnasi malu lam yaud linnasi balu yaknizuna almala hubba hal yutilu alumra malu au madaw lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu au idha sanuhu kanzan hal lidari alkhuldi nalu hadhihi ad-dunya murur وانقضاء وارتحال لن يظل المرء فيها ليس في الدنيا مآل إن يعش فيها سنين سوف تغشاه الرمال إن أطال الله عمره إن في العقبى زوال ليس تخويفا ولكن ذاك للإنسان حال فاغتنم دنياك خيرا فالبقى فيها محال. Asema kwa nini watu wameghafilika sana, hawataki kuzinduka? Yaknizuna almala hubba, wanaikusanya mali kwa mapenzi yao zaidi. Watuhibbuna almala hubban jamma innahu lihubbi alkhairi la shadid. Sasa yauliza swali, hii mali inayotufanya mpaka tuache maamrisho ya Mungu, hal yutilu alumra malu? Je, hii mali inaweza kufanya badala ya kuwa na miaka 50 utumie mali yako ufikishe miaka 100? Au madau lilqabri yawman hal yurafiquhum riyalu, au siku utakaopelekwa kaburini utasuhubiana na mali yako utumie kuonga nao malaika pale kaburini. Au hii mali yako unaitunza unaichuma kwa wingi, unaweza tumia kuinunua pepo ya Allah tabaraka wa taala. Yauma la yanfa'u malun wala banun. Hii dunia tunatembea, tunaishi, tutaondoka. Hakuna mtu atakayeishi milele.
Laisa fi dunya maadu, hakuna makazi ya milele duniani. Ukiishi miaka na mikaka, mwisho utamiminiwa mchanga tu, mwisho utaondoka. Si waogopesheni, laisa takhwifan, si waogopesheni, lakin dhaka lilinsani hali, lakini hii ndio uhalisia wa hali wa kila binadamu. Wallahi inna likulli hayyin minna mayita, kila aliyekuwa na uhai kati yetu ni maiti. Basi faidika na dunia yako kwa kuchuma mazuri, kwani kubakia katika dunia ni muhal sana. Harun ar-Rashid alitengeza nyumba lake la ghorofa zuri sana, na watu waenda mbio ili wajenge dunia. Dunia ambayo kwamba ukiijenga uhalisia wake, wewe unaojenga huenda usimalize unachokijenga, lakini kaburi ambayo kwamba hujaijenga ni lazima utaishi ndani yake. Ile nyumba unayoijenga wewe ni guarantee hautaishi peke yako, lakini kaburi usioijenga guarantee utaishi peke yako. Ile nyumba unaoijenga wewe huenda ikaleta mzozo baada ya kuondoka wewe, au ikakusababishia wewe uuliwe kwa sababu hiyo nyumba uliojenga na watoto wako tu. Lakini ile kaburi ambayo kwamba uijengi ndio utashukia hapo hapo. Kuburuna tubna wama tubna ya laitana tubna qabla an tubna. Makaburi yetu yanajengwa na sisi hatutubii, laiti tungetubia kabla makaburi yetu kujengwa. Sasa Harun ar-Rashid amejenga nyumba nzuri sana, kisha baadaye akasema yoyote atakayetia dosari nyumba hii mimi nitampa zawadi. Watu wakawa wanaangalia, wanababaika, wana nyumba mashallah mzuri sana, muzakhrafa, imepambwa vizuri. Abu al-Atahia akasema hii nyumba iko na kasoro mbili. Nyumba hii iko na kasoro, asema kasoro ya kwanza, sahibuhu yamut, mwenye nyumba lazima atakufa. Kasoro ya pili, hii nyumba sayankharib, itaharibika lazima. Harun Rashida maneno alimtouch sana, kisha akamwambia Abu al-Atahiya, nipatie wasia. Akamtolea mashairi mazuri sana, akamwambia ish ma bada laka salima fi dhilli shahiqati alqusuri yus'a alayka bima aradta lada arrawahi au albukuri fa idha an-nufusu taqa'qa'at fi dhilli hashrajati as-suduri fahunaka ta'lamu muqinan ma kunta illa fi ghurur. Ishi ukiwa na salama na uzima na afya katika magorofa makubwa makubwa, uko ndani yake unafanyiwa yale yote unayotaka wewe, waamrisha tu chochote unachotaka unafanyiwa. Lakini pale roho yako itakapokuwa yatolewa na imefika kooni kutoka katika kifua chako, hapo ndio utakapogundua kwamba wewe ulikuwa katika maisha ya ulaghai, maisha ya udanganyifu na maisha ya ghurur. Kwa hiyo vijana wenzangu, tujitahidini, tubadilikeni. Hayo yote tunayoyafanya ndiyo maasi iko na utamu wake. Ndio mshairi akasema, tafna alladhadhatu mimman nala safwataha wa yabqa alithmu wal'aru tabqa awaqibu su'in min maghabbatiha la khaira fi ladhatin min ba'diha an-naru. Asema utamu wa yale maasi tunayofanya tutapata ndiyo, lakini baadaye itabakia madhambi na aibu, itabakia mwisho mbaya, na hakuna kheri kwa kitu chochote kitamu baada yake ni moto, hakuna kheri. Namaliza na haya mafupi. Tuketi kila wakati tufikirie haya, huenda ikawa ndo wikaya yetu ya kutukinga sisi tusimwasi Allah. Ibrahim Ibn al-Adham rahimahullah ta'ala katika kitabu chake Kitabu Tawabin, alikuja kijana kwake akamwambia, Sheikh, mimi mara nyingi na maasi Allah tabaraka wa taala, na kila nikitubia makosa nayarudia. Sasa Sheikh, nakuomba uniambie ni njia gani mimi nitafanya ili niache kumwasi Allah niwe mcha Mungu. Sheikh akamwambia, sikunasii mimi uache maasi, lakini nakunasii endelea kumwasi Allah iwapo utaweza kutekeleza sharti hizi tano. Tekeleza hizi sharti tano, kisha baadaye endelea kumwasi Allah. Tazitaja kwa haraka haraka. Sharti ya kwanza akamwambia, muasi Allah, lakini tafuta mahali utakapomwasi, usije ukamwasi juu ya ardhi yake Allah tabaraka wa taala. Wewe hata ukiwa nyumbani mbele ya wazazi wako, lazima wazazi wataka ufuate sheria yao ndo uishi na amani na wao.
Lakini ukienda kinyume na wao hawatapendelea wewe hata kama ni mtoto wao uishi na wao. Je, Allah tabaraka wa taala tuko juu ya ardhi yake, thumma baada dhalika tunampiga vita Allah kwa kumaasi, pamoja na kuwa tunaneemeka juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumaasi Allah tabaraka wa taala, lakini linabhatha makanan, tutafute sehemu ambayo kwamba si sehemu aliyoiandaa Allah kwetu sisi. Ni nani ambaye kwamba tutafuta mahali pengine mwasi Allah kinyume na juu ya ardhi ya Allah tabaraka wa taala? Sharti ya pili, Sheikh anamwambia kijana huyu, tafuta mahali utamwasi Allah, lakini Allah tabaraka wa taala sikuoni wakati unamwasi yeye. Ni wapi tutajificha Allah situone wakati tunamwasi? Idha ma qala li rabbi amastahyaita ta'sini wa tukhfi dhanba an khalqi wa bil isyani ta'tini fakayfa ujibu ya wayhi wa man dha sawfa yahmini. Allah tabaraka wa taala akituuliza, mbona nyinyi mnajificha? Viumbe kama nyinyi wasiwaone wakati mwaniasi mimi, na mwajua mimi nawaona na bado mnaendelea kuniasi mimi. Tutajibu nini siku hiyo? Alam ya'lam bi anna Allah yara, hivyo tujue ya kuwa Allah tabaraka wa taala anatuona. Ayahsabu al-insan an lam yarahu ahad, hivyo anadhania binadamu haonekani na yoyote. Allah tabaraka wa taala yatuona. Fayumhiluna wala yuhmiluna, Allah anatupa muda wala hatuachi. Sharti ya pili, mwasi Allah, lakini tafuta mahali ambapo kwamba Allah hatakuona wakati unamuasi yeye. Mshairi mwingine akasema, kam min yawmin tala'at shamsuhu wa anta ghaibu wa kam min dhalamin usbila sitruhu wa anta fil ma'asi wa ajaibu wa kam min sahifatin qad mala'taha bidhunubi wal malaku katibu wa kam andharaka almaut ya'khudhu aqranaka wa anta lahin wa la'ibu. Ni karatasi ngapi tunazozijaza kwa maasi ya kila siku? Na sisi tunaomwasi Allah tunasahau, lakini wale wanaoandika makosa yetu hawasahau. Wala Allah tabaraka wa taala hasahau, la yadhillu rabbi wala yansa. Aya man yakhlu nafsahu bil maasi wa aynu Allahi shahidatun tarahu ama takhsha min ad-dayyan tardan wa tuhramu daiman abadan liqahu tuanidu bil maasi minka maulan ala jahlin yaraka wala tarahu. Sharti ya pili, muasi Allah, lakini tafuta mahali Allah atakuona ukimuasi. Sharti ya tatu, muasi Allah, lakini chunga usije ukawa unakula riziki ya Allah na huku unaendelea kumaasi Allah. Subhanallah, hata kule pale tunapojifungia chumbani tukimaasi Mola wetu, tushajiuliza ile oxygen tunaoipata wakati tunaendelea kumaasi Allah ni nani anayetuletea? Angalieni vile Allah ni arhamur rahimin, tunamwasi yeye kisha yeye bado tunaemesha, tunapata oxygen bila tabu. Wengine wako ICU wanalipia oxygen, sisi tunapata bila tabu. Ile oxygen tunapoipata ndio tunapata utamu zaidi wa kuendelea kumaasi Allah. Kwa hiyo muasi Allah, lakini chunga usikule riziki ya Allah na ukamasi Allah. Hal jazao lihsan illa lihsan. Mzazi wako, mtu yoyote aliyokufadhili, utasema huyu amenifadhili, wamfanyia mazuri, lakini ni nani anakufadhili zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Kwa nini binadamu anayekufadhili utamtii, lakini Allah anayekuneemesha zaidi wasahau kumtii? Sharti ya tatu, sharti ya nne, mwasi Allah tabaraka wa taala, lakini wakati ambao kwamba atakuja malakul maut kuchukua roho yako, Jaribu kuongea naye akupatie muda ili uweze kutubia kwa maasi uliyowafanya au tuliyoyafanya. Hakuna mtu ambaye kwamba aweza ongezewa muda. Fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna saa wala yastaqdimun, hautacheleweshewa uongezewe muda wala hautaharakishiwa upunguziwe muda. Sharti ya nne, anaambiwa muasi Allah, lakini pale Allah tabaraka wa taala atakapokuhukumia kuingia motoni, uwe na ujanja wa kukimbia moto na kuingia peponi. Ni nani anaweza? Hizi sharti tano zote zilizotajwa, ni nani kati yangu na nyinyi yuweza kuzitekeleza? Hakuna. Sasa hakuna budi isipokuwa sisi tubadilike, tumwogope Allah tabaraka wa taala, tumtii Allah na tumuombe Allah aweze kutusamehe zaidi. Nimependa nimalize na mashairi haya sita ya tafsiri, ni mazuri sana, yamenipendeza mimi sana. Mshairi anasema: ana al-abdu al-faqiru wali dhunubu wa mali, ana al-abdu al-faqiru wali dhunubu wa minni al-aaru yasduru wal-uyubu asaitu Allah hatta rana qalbi fama dhanbi yu'adu mata atubu asaitu Allah sirran thumma jahran faya wayhi mata nafsi taubu fafi lkhalawati qumi thumma tubi litahdhi bisaadati la takhibu wa inna Allah lamma taba abdun ilayhi yuhibbuhu hubban yujibu lana fil yawmi waqtun la yadumu wama zamanun yaudu wala yaubu. Mpaka hapa nitakoma. Ma asabtu fadhalika tawfiqun min arrahman wama akhtatu faminni wa min ash-shaytan wallahu wa rasuluhu ma bari'an. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu katika iman, hakuna khitab wala mazungumzo baada ya nasiha hizi zilizotoka kwa mashekhe wetu hao wawili. Ahsanul wasiya taqwa Allah, na kama alivyosema mwenye kusema tusiwe katika hao, innal wa'idhina biha kathir wal amilina biha qalil, hakika wenye kuizungumzia takwa ni wengi, lakini wenye kuifanyia kazi ni wachache. Tusiwe katika hao wachache. Maneno yalizungumzwa hapa hayana haja kuongezewa chochote, ni waadh tosha kabisa. Zangu katika imani, kama tunavyompenda shekhe wetu huyu Nurdin Kishki na ndugu yetu Muhammad Bahero, kuna watu walimpenda zaidi na mpaka wakatia nadhiri kwamba watakapozaa watawaita au wataita mmoja katika watoto wao jina la shekhe wetu Nurdin. Na nasikia yuko hapa katika muhadhara huu. Ningependa kama yupo hapa mzazi wake na huyo mtoto aje hapa mbele aweze kuonana na shekhe wake kipenzi chake, ili kila mmoja aweze vile vile kufurahi pamoja. Kama yupo hapa aje mzazi pamoja na mtoto wake. Na mashaallah, ndio Nurdin Kishki mdogo anakuja. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah. Salam salam shekhe, njoo pito. Oh, mashaallah. Ahla salam. Salam, alhamdulillah.
السلام عليكم.
Salam. Mashaallah.
السلام
نعم. لعل تتعلق شوي، تعليق شوي.
هو يتعايش
بسم الله. وعليكم السلام. Jina lako nani Sheikh? Tueleze jina lako.
Naitwa Nurdin Kishki Bashir.
Mimi niko na miaka 9 na nilikuwa natamani kumuona Sheikh Nurdin Kishki na nilikuwa naomba niweze kumuona na nimemuona.
Mashaallah.
Salamu alaikum warahmatullahi.
Na inshallah ufanye bidii kama yeye.
Na nikiweza kuwa mkubwa naweza tamani kuwa kama yeye. Salamu alaikum.
Inshallah, semeni amin. Amin. Jazakallahu khair. Mashaallah, mashaallah. Inshallah.
Uniombee dua basi. Utaniombea dua gani?
Inshallah.
Utaniombea dua gani?
Kuingia janna.
Ya kuingia janna.
Inshallah. Amin, amin, amin.
Amin ya Rabb. Na jamii almuslimin ya Rabb.
Amin, amin. Inshallah nafikiri mmeona hii ni katika athari nzuri ambayo Sheikh wetu ameweza kuachia kizazi kipya. Na ndivyo Waislamu wanavyotakana, tuishi na watu katika muamala mzuri, ndio ukiondoka duniani angalau ukaacha jema la watu kukukumbuka nalo. Na ndivyo walivyokuwa wema waliotangulia. Inshallah nafikiri tumefika mwisho wa muhadhara wetu, na Sheikh wetu kama mlivyoona hali yake ya kiafya kidogo haipo sawa, na tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ampe afya aweze kukamilisha kilichomleta hapa na arudi kwake salama salimin. Barnamij ipo katika misikiti na katika mitandao ya kijamii. Atakuwa kesho katika baadhi ya misikiti na atakuwepo mpaka siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili atakuwepo katika msikiti wa Makina katika mtaa wa Kibira. Kwa wale ambao wataweza kwenda kule, basi inshallah mtampata shekhe kule. Na hakuna la ziada ambalo tunaweza tukampa shekhe wetu zaidi ya kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuletea shekhe wetu mpaka hapa. Na sisi zawadi yetu sisi kwake yeye ni kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza ajalie yote haya katika mizani hasanati yake, ambariki yeye na watoto wake na ndugu zake na warehemu wazazi wake, na ampe anachokitaka fi dunia wal akhirah. Na hatuna la ziada hilo, na vile vile kumshukuru ndugu yetu shekhe wetu Muhammad Bahero ambaye kama mnavyoona ni kijana mdogo, lakini ni mdogo katika umri. Mambo aliyasema hapa kwa waliofahamu ni maneno mazito sana, ni maneno ambayo yuktabu bimai dhahab, yanaandikwa na wino wa dhahabu, maneno mazito sana ambayo subhanallah hatuwezi tukaeleza, maana kuna maneno ya Kiarabu hayaelezeki kwa lugha nyingine ila kwa yule anayefahamu kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala amzidishie katika elimu yake na katika juhudi zake, na amzidishie ilmu na baraka katika kile anachokifanya. Yeye ni kijana mashaallah, wala nuzaki Allah ahadan, huyu ni kijana ambaye anafanya bidii sana katika mambo ya dawa. Na naomba Allah Subhanahu wa Ta'ala vijana mchukue mfano mzuri kwa kijana huyu. Huyu ni kijana ambaye anahangaika katika masala ya dawa, na nyinyi mchukue mfano huo ili tuweze kubadilisha mujtamaa wetu. Na la shaka kama alivyosema shekhe na ndivyo alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna khairi wala saada fi dunya illa bitaqwa Allah. Ucha Mungu ndio utaishi maisha mazuri. Hakuna pesa wala kabila wala jaha wala sulta ila ni taqwa Allah. Kwa hiyo inshallah tafunga kikao na tutamwomba shekhe atuombe dua tufunge kikao. Wabillahi tawfik, wassalamu alaykum wa jazakumullahu khair. Sheikh, tafadhali dua.
Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم.
Amin. Amin.
ربنا كما جمعتنا في هذا المسجد اجمعنا غدا في الفردوس الأعلى مع النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin. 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 Amin.
صلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.
Nabina Muhammad.
الحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah, jazakallah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.